Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo yanazidi kuwa mambo.
Ni mengi.
Nay wa Mitego.
Two boy in the building, baby.
Tutupo bwana naye ameweza kuona bwana hili sakata la Wema Sepetu na Aristote mitandaoni.
Okay.
Leo kila mmoja ataandika.
Yeah. Kila mtu atakayeguswa.
Yaani wewe kama ni star,
Lakini mimi Nay wa Mitego nimefurahi sana yeye alivyoguswa. Ameona tufanye nini sasa kwa sababu kama swala ni mnamlalamikia mrembo mzuri kama Wema Sepetu, mara kashafulia, basi somi yake akaunti yake haisomi, tumrudishe mjini sasa.
benki yake haisomi, tumfanyie nini?
Ili sasa naye pia akaunti yake isome, tumrudishe mjini awe kama watu wengine.
Yaani leo kila mtu ameongea.
Lakini Wema, je, Wema atakubali sasa kurudishwa mjini na wana? Yeye labda anataka nipambane mwenyewe nirudi. Unajua unatamani kuomba msaada lakini sasa nikiomba msaada itakuwa nitadhalilika, inabidi nipambane mwenyewe ili nirudi tena mjini, nianze kujisifia mimi ni struggle mwenyewe. Nilipata pesa nikaishiwa, hata nika struggle nikapata. Yeye mwenyewe hataki kusaidiwa na mtu yeyote.
Leo bwana kila mmoja ataandika, leo kila star ataandika, leo kila msanii, kila mwigizaji ataandika kitu kuhusiana na hiki kitu, kwa sababu ndo kitu cha mjini. Usipoandika maana yake wewe hutaki kwenda mjini, kwa sababu hapa hivi yani kila mmoja sasa, wanangu na mimi niandike, waseme kumbe na huyu yupo, kumbe na huyu yupo.
Wewe hutaki. Yaani ufanye nini mwanangu? Yaani Kuna watu wakataka kutoa ngoma leo wamefeli kabisa.
Na hiyo Mitego amekuja na kuandika hivi: kama kweli Wema Sepetu hana gari, kama kweli Wema Sepetu hana gari la kutembelea, mimi naona tumchangie apate gari zuri la kutembelea.
Sawa sawa. Kama kweli hana gari kwa hiyo wamchangie.
Hajathibitisha kama.
Kama kweli hana. Kwa hiyo unajua unakuta haamini kama kweli Wema Sepetu anaweza kakoswa gari, lakini kashasema miaka miwili ya na vihaisi nini bajaji nini za kutembelea.
Alafu naye mwanangu ana magari mengi. Yani gari
Kwa maana yake niko najua hata ampe moja. Amgei hata moja tu kama zawadi. Au Mondi mbona sema tu Mondi yani.
Eti Mondi kweli mwanangu.
Yaani Mondi kweli anashindwa Yaani Mondi kweli anashindwa kweli kumjali mtu hata ile au kale ka BMW kale.
Simpa V8 hata moja pale. Hata ile atanasheti.
Kale hakana kazi. So siku anasema kwamba maskini nimekasahau. Yaani kale hakanaga kazi pale. Kwa kale katakuja katupwe bure maskini. Yeye katakuja tupwe kwa sababu haina kazi.
Inasaulika kwenye msafara.
Inasauliwa kwenye msafara. Wewe sasa Diamond si unipe tu ka BM nishakasahau.
Kwanza kagari ka chini chini.
Hataki kale sasa hivi. Alafu ila ni heshima gari kali ile. Kwa hiyo kwa Mondi amnunulie tu mpya.
Ampe Wema Sepetu. Kwa sababu akimpa kidogo
Kwa sababu Mondi mimi naamini ashindwe kumpa milioni 60 Wema, milioni 100, kwa sababu mtu yaani jinsi alivyokuwa anampenda, ulikuwa na wiki nzima wako ndani hawajala, wamevumiliana shida, kwa maana yake anaweza.
kwa mambo aliyofanyiana. Kweli.
Ampe amle gari
Na sio tu mapenzi. Wema alisha participate mpaka kwenye maendeleo ya muziki wa Diamond.
wa Mondi au Mama Dangote amnunulie yule binti. Sema labda watasema kwamba oh, mbona wengine, au mnunulie tu gari.
Aina mwanangu sema sema mwanangu. Hii hamna mwanangu. Hata mimi hamna. Acha tu kununuliwa.
Asimnunulie. Kwa nini?
Yaani mwanangu atashusha thamani.
Hamna, anunue tu. Yaani unajua hapa, yaani sasa kwa sababu ikisema ukipita mchango itakuwa sio poa. Tuanze na kuchangia na mimi ni wemo. Hamna, ajitokeze tu mmoja mwenye begi. Kwa sababu ukisema mchango wanaompenda Wema na mimi nitatoa. Nitatoa na mimi pesa. Siwezi kacha yani kamaona wanaompenda Wema jichangie 2000, 1000, 1000 ngapi hizi. Nitatoa. Sasa hii ni mimi na mimi nichangie kwenye gari ya Wema Sepetu. Hapana bana, siwezi. Inabidi Mondi ajitokeze au Mama Dangote amnunulie gari hata milioni 30.
Anasema Wema ameinspire mabinti wengi sana ambao nao wanaishi maisha poa sana.
Sawa.
Tusaidiane na tupendane sasa. Sio mpaka mtu afe na stress ndo tuanze kuchangishana kusafirisha msiba, sijui maiti. Ni wazo langu, lakini huyu jamaa inavyoonekana yuko tayari.
Kutoa hela. Hata kama ikisema kwamba leo mchango uanze, hapo kuna watu watapiga hela. Kuna matapeli wameshaanza kujiandaa kutengeneza form. Na waona kabisa watu wameshaanza kutengeneza makaratasi kuhusiana na mchango. Hatari sana, watu wataanza kupiga hela.
Lakini wanasemaje? Achangiwe?
Kwa sababu hana gari, kama na uhitaji. Kwa sababu nakuta kwa nini uliuza gari Wema Sepetu? Bana, mimi niliuza gari kwa sababu hii na hii na hii, ilikuwa nilikuwa na shida au iliharibika, ikanihitaji hela nyingi sana kuitengeneza, afu nikabidi afu kipindi hicho mimi kwa sina hela.
Nilikuwa na shida fulani. Kwa sababu sometimes mtu anaweza kauza gari, hataki kukaa na gari.
Yeah. Huyu na sivyo hataki kukaa. Kwa hiyo akimuuliza kwanza akatoa sababu, yes, natamani kuwa na gari lakini kwa sasa hivi sijapata hela, ila nikipata nanunua. Okay, tumeshapata. Anataka kuwa na gari lakini kwa sasa hivi hana pesa. Mchango unaanza. Shilingi ngapi challenge? Tunataka milioni 50.
Tunataka tumchukue gari fulani hata milioni 60. Challenge ianzie kwa simu ndani masaa 72, maana yake siku 3. Mbona inapatikana tu chapu. Ana watu. Ana watu. Na inakuwa ni mwendelezo sasa. Maana yake mkishamnunulia Wema Sepetu ukimchangia tunaweza kuchangiana wote.
Hata wewe utahitaji.
Kwa na mimi pia tafikia kwa maana yake
Kwa sababu na wewe unashiriki katika michango.
wote. Kwa maana yake ikishatoka kwa Wema Sepetu jina linatoka moja tena na mimi najitokeza nalalamika vibaya mno. Baskeli zangu zimeibiwa. Kwa wanasema
Maskini tuarudishana nyuma.
kwa wanasema tumnunulie hata kagari haka kadogo hata ka milioni 10 au milioni 7. Mimi naambia mimi nitajua hata mimi pia hata milioni 2 nitajua nitapata wapi gari ya milioni 2. Nipeni mimi nitajua nitakapotoa. Mafundi garage wapo wengi sana. Nikiwacheki nini nitengenezeni gari ya milioni 2 hapo ambayo inapatikana chapu.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema eti wananchi mnaonaje wazo la Nay wa Mitego?
Imekaaje hiyo?
Imekaaje hiyo? Kwa sasa kwamba jamani, mimi napenda Diamond ampatie lile gari alilomnyang'anya Tanasha.
Hilo hamna, inakuwa sio poa. Hata yeye mwenyewe Wema Sepetu anaweza kalipokea kwa sababu ni la mtu, lilikuwa la mtu. Anunuliwe kitu kipya. Maniola, yani ngoma mpya. Hapo ndo kidogo na sawa.
Ila akina Aristote alifulia akapewa hadi gari.
Hawezi. Hawezi. Aristote hana nguvu tena. Yaani sasa hivi kama ulimi umeanguka chini haupo. Hawezi, hana sauti ya kuongea tena maskini Aristote. Yaani sasa hivi nitakiwa kuna baadhi ya wachache wanaompigia simu na mfariji. Mwanangu wewe mwanangu hakuwa strong mwanangu. Sawa mwanangu umezingua, lakini sasa jikaze kama mwanaume. Hizi changamoto zinatokea kwa sababu ukipanic sivyo, yani asivyo kwa hali ya Aristote hapana.
Inawezekana akawa anapigwa analia.
Hivi nchi nzima kuandame wewe unafikiri ni kitoto? Yaani manake hao ni mastaa. Bado wale wa chini. Sisi mastaa ndo tumeshaandika hayo, tumeshaonekana nini, tumeongea vitu vingi sana.
Wanani?
Sisi mastaa. Lakini sasa bado wale ambao wa chini kwenye comments pale wanajitokeza wanaandika mpumbavu wa Kenya wapi? Ukisema labda nile kwenye page za Wakenya alikutana na habari ya Aristote pale nyingine imenyoka. Sasa leo kila mtu jamani. Masaa tumeongea, tumelalamika, tumeandika, tumefanya nini? Bado na watu wale wa kawaida sasa wale ndio wengi sasa wanalalamika. Kuna jinsi kama nchi nzima, yani paka unahisi paka hadi mheshimiwa rais atakuwa ananifuatilia mimi, kumbe yuko busy na vitu vikubwa vya nchi.
Mimi nakuelewa. Nikafika tu au nata rais.
Hadi mpaka rais atakuwa yani ananifuatilia. Kumbe rais kwenye michakato mikubwa ya kitaifa. Tuongelee michakato midogo midogo, eti kumwambia mtu akaunti yake imesoma imeshuka, na rais mpaka aingilie kati hapo tu kwenye mikakati mikubwa ya nchi. Ma standard gauge yako yanataka kamilike, tunafikiria tufanye nini kama nchi. Kwa ndo hivyo Aristote, usijisikie vibaya, lakini kuwa imara.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.